Kwanza katika mpira wa Tanzania nizungumze kwamba sio kwa upande wa Simba, kwa swala la Tanzania nzima ni kwa jinsi ilivyo. Yaani washabiki tumekuwa na miemko ya mpira lakini hatujui mpira uko vipi. Kitu ambacho kikubwa. Lakini mwisho wa siku kama kiongozi, siamini kuna kiongozi yoyote anapelekwa kwa ajili ya washabiki au anapelekwa kufanya kazi kwa ajili ya watu wanahitaji kitu gani. Namna kikubwa kwamba Simba inahitaji kitu gani, Simba inataka kufikia wapi, Simba ina malengo gani, ndio kikubwa. Swala la mshabiki kuzungumza tunachukulia kwa maana kama kiongozi anaweza kachukulia mawazo, anaweza kuchukulia katika mienendo yake yeye ni kipi cha kukifanyia kazi, ni kipi ambacho anatakiwa kizungumze na kiishie pale pale. Kwa hiyo swala la kuzungumza, swala la kupigwa kelele na kitu gani, hizo ni huruka za washabiki wa mpira kokote kule nchini, kwa maana kwa Tanzania sisi tuliopo kwamba wengi tumekuwa ni makocha, wengi tumekuwa tunaujua mpira wakati hatujui mistari yake, hatujui mlolongo wake, hatujui mifumo yake. Ndio kitu ambacho kinatusumbua sisi wa Tanzania wote kwa ujumla. Kwa nashukuru Mungu maana wote ni wazima, lakini mwisho wa siku Swedi Mkwabi ni madaraka ambayo amepewa, lakini katika Simba yupo muda mrefu, kwa maana alikuwa mwanachama, alikuwa ni mpenzi wa Simba, kwa maana katika swala la uongozi sina mashaka naye. Lakini vile vile ni swala tu la kufikiria kwamba katika ilani yake, katika mipangilio yake aiendeleze vile vile kama alivyokuwa katika miongo yote ya uongozi. Naamini hakuna kitu kigeni kwake, kikubwa anakuja kusimamia yale vitu ambavyo anavihitaji na pia mawazo ya viongozi wenzake. Kwa mimi naamini kabisa ni mtu sahihi na ni mtu ambaye amekuja kuitoa Simba ilipo ifikie pale ambapo anahitajika. Kikubwa ambacho nakifikia mimi kwa uongozi ambao upo sasa ni tunasema ni kipindi cha Simba mabadiliko.
Simba Veteran wajiandae.
Kwa maana mabadiliko hayo hayaji kwa maana kuongea mdomoni tu.
Simba Veteran na Wahenga. Simba Veteran.
Tuweze kuwaaminisha wale watu wa mabadiliko ni aina gani. Pia kikubwa ambacho nakifikiria kwanza ni swala la umoja wa timu, kwa maana viongozi wawe wamoja, wachezaji wawe wamoja, washabiki wawe wamoja.
Simba Veteran na Wahenga wajiandae. Tusipoteze muda.
Naamini hivyo vitu vikiwepo ndo yale mengine yote yanafuata, lakini yote yote hawezi kuja, hawezi kukamilika kama ndani ya uwanja wachezaji kwa watambui umoja ule, wachezaji kwa watambui mabadiliko yale, akawa wanacheza kwa mradi kwamba nimesajiliwa hela kubwa, nalipa mshahara mkubwa, mimi jina kubwa, tukasahau kwamba watu ambao wanapigana katika mambo hayo wanahitaji kitu gani.
Bandika bandua, bandika bandua. Microphone test 1 2.
Maana washabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, viongozi wa Simba, nia yao ni kuona Simba ilikuwa katika malengo mengine makubwa zaidi, kufikiria tusikae kufikiria ligi ya Tanzania kama sasa tuko mashindano ya kimataifa, kwa maana klabu bingwa Simba, kwa maana kama wanachama wa Simba wanatakiwa wawe wamoja, kama viongozi wa Simba wanatakiwa wafanye kazi zao, lakini kikubwa wachezaji waaminishe watu ambao wanasupport wao kwamba wao ambao wanakifanya kule uwanjani ndio kile ambacho wapenzi, viongozi, makocha wanakihitaji.
Wahenga wajiandae, wajiandae. Yeah.
Mimi naamini kabisa swala la usajili siwezi kuliingilia kwamba nani anahitajika nani anakuja. Mimi nazungumzia wachezaji wa Simba waliokuwepo wote ni wazuri, ni kiasi cha kujitambua. Wachezaji wengine pia ambao wakuja kuongezeka, sio kwamba watakuwa ni wazuri zaidi ya wale pale, maana watakuwa wamehitajika kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu, maana ushirikiano wao ambao watakuwa wameongezeka na wale waliokuwepo, naamini washirikiane kufanya kazi kupeleka Simba kule ambapo wanahitajika. Ni timu ya Moroka ya Mbabane South Africa, naamini kabisa ni timu ambayo ni klabu bingwa na miaka yote wanashiriki mashindano hayo, lakini kwa Simba kwa level ambayo tulikuwa nao ni mashindano kama hayo. Maana kikubwa sana mimi kule kule kwa wachezaji kutambua wanafanya kazi gani. Ukuta uko vizuri, midfield uko vizuri, mastrika uko vizuri, lakini kikubwa kwangu mimi nafikiri kwa mwalimu kwamba aweze kuwatuliza mastrika, kwa maana wawe na utulivu katika swala la kufunga magoli, kwa maana wanapata nafasi nyingi wanakuwa wanakamia au wanakuwa wanashindwa kutengeana kwa sababu ya papara. Kwa naamini sio kwa watulivu tunaweza tukawa timu bora, tunaweza tukafika mbali katika mashindano haya. Na kikubwa pia wachezaji waweke akilini mwao kwamba Simba ishafika hatua hiyo mpaka robo finali, kwa maana sasa wao wana kazi ya kuibadilisha yale matokeo, wana kazi ya kuvuta ile historia iliyokuwepo nizamu yao sasa kufikisha timu ya Simba mbali zaidi kuliko kipindi cha nyuma wakati tunacheza. Mimi nazungumza kwamba kutangulia kufunga au kuongoza katika mechi kama hizo, au timu mechi imekuwa sijui 7 sijui 8, bado ni mapema sana, lakini vile vile hakuna mchezaji ambaye amepangiwa kuwa ni mfungaji bora na hakuna mchezaji ambaye amekuja kutoka kwamba mimi ndo nitakuwa mfungaji bora. Hapana, kila mchezaji ambaye anafanya kazi na mimi ana nafasi ya kuchukua ufungaji bora, kwa sababu ligi bado ni mapema. Lakini vile vile hao ambao wametangulia pia wajue kwamba wao wametangulia, kuna watu wanakuja kwa jinsi gani watajizatiti katika kuendelea kuwa mbali zaidi, kwa sababu miaka mingi imekuwa kuna mtu anaongoza magoli 5 6, baada hapo hajafunga tena, watu wanakuja kupita. Kwa kikubwa wale waliokuwa juu basi waweze kumaintain kazi yao ili wafanikishe kile pale, na hao ambao wako chini pia wapiganie kwenda mbele, pia wana nafasi kufanya kile. Maana tunapokuwa na upinzani, ushindani, ndio ubora wa ligi unapozidi kuwa mzuri zaidi. Lakini vile vile kwa sababu mimi ni timu ya Simba, natamani mfungaji bora atokee katika timu ya Simba. Ni kitu ambacho inakuwa ni kigumu kama atakuwa amejitolea vizuri zaidi. Yani hayo kama nilivyozungumza mara ya kwanza kwamba ili kuleta ushindani na ubora kwamba wao walikopo juu waendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini kwa mimi mwenyewe binafsi ningependa kwamba Simba wanachukua ubingwa, Simba wanakuwa na mfungaji bora, Simba wanakuwa mchezaji bora, inapendeza sana kwa manufaa ya timu yetu au katika CV ya timu yetu.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
Hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.